Tuangazie mengine. Mahakama Kuu imelizuia bunge kuwasilisha mswada wa marekebisho ya katiba kwa Rais William Ruto ili kutiwa sahihi. Mahakama imesema mswada huo unaibua maswali mazito ya kikatiba ambayo lazima yashughulikiwe kwanza kabla ya hatua zozote kuchukuliwa. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo na taarifa hii kikamilifu.
Mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2025 unaolenga kuhalalisha hazina kama vile hazina ya maendeleo ya maeneo bunge, hazina ya seneti ya uangalizi na hazina ya utekelezaji wa usawa katika katiba sasa umekumbwa na kikwazo kikuu cha kisheria. Jaji Lawrence Mugambi ameisimamisha safari ya mswada huu kuelekea Ikulu, akiamua kuwa bunge haliwezi kuuwasilisha kwa rais hadi kesi ya kikatiba isikizwe na kuamuliwa. Katika uamuzi wake, mahakama imesema hatari zilizotajwa kwenye mswada huu sio hoja za kubuni. Kusitisha kinachostahili kulinda umma zaidi kuliko kusonga mbele na mchakato wenye shaka. Katiba Institute ndilo shirika lililowasilisha kesi hii, likionya kuwa marekebisho yakipitishwa yanaweza kudhoofisha ulinzi uliopo wa kikatiba. Wanasema pia mswada unaongeza marudio yasiyo ya lazima kwenye katiba na unakiuka misingi ya matumizi bora ya fedha za umma. Aidha, wanasema baadhi ya vipengele vya mswada huo vinaweza tu kupitishwa kupitia kura ya maamuzi ya kitaifa, mchakato ambao bunge limepuuza kutunga sheria yake kwa zaidi ya miaka 14. Katika mahakama, mawakili wa walalamishi walisisitiza kuwa bila sheria ya kura ya maamuzi, Wakenya wananyimwa nafasi ya kushiriki moja kwa moja kwenye maamuzi ya kubadilisha katiba yao. Mahakama Kuu ikaridhia kwamba haya ni masuala mazito, ikaamua kuwa iwapo mswada utatiwa sahihi kinyume na agizo, hautaanza kutekelezwa hadi kesi hii itakapokamilika. Jaji Mugambi pia ametupilia mbali hoja kwamba kesi hii ni ya mapema mno, akisema migogoro ya kikatiba lazima ishughulikiwe kabla ya hatua zisizoweza kubadilishwa kuchukuliwa. Sasa jaji mkuu anatarajiwa kuteua jopo maalum la majaji kusikiliza kesi hii kwa upana. Ni uamuzi wa jopo hilo utakaoamua iwapo mswada wa marekebisho ya katiba utaendelea au iwapo bunge litalazimika kuanza upya. Hadi wakati huo, mswada huu na mabilioni ya pesa yaliyomo ndani yake unasalia kusuasua. Mike Kaguongo, TV47,